Ramadhani yeye analeta hadi mabwana kwe baba nyumbani na anakula mchana mchana.
We binti, fadhaa tena nimekukuta. Hivi si hasara hii? Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamefunga awali, wanasubiria mpaka jioni. We paka shume umekaa hapa mchana huu hadharani unakula ovyo ovyo, watu wanapita hapa. We suna eh?
Ya Ramadhani, ya Ramadhani, ya Ramadhani, mwezi wa ibada.
Huo mwezi mtukufu wako ni wewe na maisha yako. Mimi sijui wala sijali.
We mtoto we, unapapaswa eh? Mimi wakunijibu hivyo. Alafu ujue mimi siongee na vimbaumbau. Wewe si mtoto wa Buza we. Taarifa zako ninazo. Umepapaswa Buza eh, umechoka, umeamua kuja mtaani kwetu kutafuta wanaume. Eh? Mimi sikupi chochote we. Koma. Katafuta vijana wenzio huko ucheze nao. Kacheze unakochezaga. Niitie baba yako nizungumze naye.
Hayupo.
Baba yako hayupo eh?
Hayupo.
Hayupo kweli?
Hayupo.
Asante, nashukuru. Baba yako hayupo? Alafu unakula hadharani?
Yenye roho.
Kumbe vitamu hivi eh? Una faidi. Hii sana naondoka naye.
We, soboto uone.
Semaje?
Soboto uone.
Asalalo pesa makaratasi. Nimekula
We, nipe pesa.
Ah, upo eh? Upo. We. Haya mambo yashaanza kunichanganya. Yaani wewe mwanamke kabisa unajijua ni mwanamke. Umefundwa. Unaanza kuhangaika mtaani unanitafuta. Ukizimia barabarani hasara kwa nani? Si kwangu. Eh? Ukishonwa na watu, sio kwamba kila mtu uko barabarani anafunga. We! Sijawahi kuona kibaka anafunga. Wewe kibaka anafunga wewe? Jichanganye. Hapo ile swala mimi nitakuja nilivalie njuga hili. Ndio maana nasema wewe si mwanamke wewe, mwanamke wewe, wewe fala wewe. Sikupendi wewe, simpendi baba yako, simpendi mama yako. Yaani ukoo wako mzima wote siupendi kiufupi. Na ukijichanganya wewe nitakuja nikupasu. Ah, nyongo mkali ya hili. Kuna katoto kako kanajichanganya hapa kanachungulia getoni kwetu.
Koma unasema mazingira huko vipi kwanza?
Yaani ninavyoamka asubuhi nakutana chakula saa 2. Mama akirudi kutoka baa ndo ananiletea chips. Kwa nini sipate vidonda vya tumbo?
Kwa mamako anashindwa kabisa kukuzingatia, si ndio?
Eh, ndio maana hata nikaamua nijijie kwa babangu nile mikukukuku, miyai, maurojo urojo ili hata angalau vidonda viishi ni nenepe nenepe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam mume wangu, karibu. Mbona leo mapema?
Siku moja moja mke wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Naona umepata ugeni.
Unaweza ukaniambia huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa dada. Ila samani sana mke wangu, maana nilisahau kukwambia jana dada alinipigia simu akaniambia bwana kaka, mimi bwana sasa hivi nina changamoto za kiuchumi. Hali yangu kidogo imekuwa sio mzuri. Kwa hiyo naomba huyu mwanao aje akae kwako ili huu mwezi upate kupita.
Mtoto wa dada huyo?
Wewe nadhani unamfahamu wifi yako.
Eh, namjua. Baba mmoja mama mmoja, si ndio?
Mmoja mama mmoja.
Kabisa.
Mke wangu na maana umfahamu wifi yako, mke wangu na wewe.
Sawa, subiri.
Wewe sio unajichekesha chekesha hapa. Na wale wako uje ufunue ile domo lako, nitakuja nilikate.
Nishasema.
Mume wangu, mbona una wasiwasi, unalalamika sana? Pole kwanza na kazi.
Asante.
Naona umehangaika leo kutafuta hela lakini umekosa. Sio kila siku unapata mume wangu, kuna kukosa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sasa sikiliza mume wangu. Leo nimekuandalia futari nzuri sana. Inabidi ule, ushibe, tumalize hapo twende wapi? Tarawih. Umenielewa mume wangu?
Hata kama. Haya, kwa nini ulikuwa unatuma watu waje wanitafute mtaani?
Mume wangu, nilikuwa nakutafuta na kuonea huruma unavyohangaika. Ndio nimekuja kutafuta, sio kwa ubaya. Kwa usijali mume wangu, twende kwa
Sio watu wengi. Haya maswala gani haya?
Mizimu na mabibi ya mababu, nisameheni. Yaani sijafunga afu naenda kusali tarawih.
Muone kaukwa juneye.
Ushamba huyo. Hasara lo, pesa makaratasi.
Kisa 2000 hadi kwe.
Nimesema kila kitu. Yaani hapo tu umeani amekuangalia tu ameona kuache. Nimeyasema yote. Kwani uongope?
Hivyo una akili wewe? Kwa hiyo umetoka huko kwa mamako kuja kuniharibia mimi nyumba yangu.
Asa utaficha mpaka lini baba? Jamani, mimi ni mwanao na hapa ni kwetu. Kwa nini sije?
Naomba tuheshimiane. Tena naomba uniheshimu, mimi ni baba yako.
Sawa najua. Lakini kwa nini ufiche?
Sikiliza. Unatakiwa urudi kule kwenu.
Kweli baba ushalogwa na huyu mwanamke. Yaani mimi hapa kwetu na ukifa wewe, hapa ndo kwangu. Yaani hapa ni kwangu. Yaani sio kwetu, kwangu. Una watoto wangapi? Si mimi tu. Yaani na kwa taarifa yako, hizo akili za mama unasema nimechukua, nimezirisi kweli. Yaani hapa nimefika na siondoki.
Aheri ya ujinga wenye faida kuliko ujanja wenye hasara. Utarudi kule.
Siondoki. Tutaenda hadi polisi. Yaani hapa sitoki na ninakuja huko huko. Yaani kitaeleweka.
Oh, oh,
Jamani. Matatizo mengine hayo tunayopewa, yaani tunakula vitu ambavyo hata hatustahili kula. Ngoja kwanza.
Mwezi wa ibada ya Ramadhani, ya Ramadhani, ya Ramadhani.
Pokea basi na haraka haraka.
Halo.
Halo.
Mambo kipenzi.
Safi, upo wapi?
Niko kazini huku natafuta vihela hela shilingi 200.
Kwani mbona sasa hivi sikuoni nyumbani? Hauji sasa hivi, yani sikuoni mara kwa mara kama mwanzoni, kuna shida gani?
Mwezi wa Ramadhani kipenzi, mfungo huu.
Ha! Mwezi wa Ramadhani? Yaani wewe mwezi wako wa Ramadhani mimi unanihusu nini kwenye mambo yangu? Sasa nisikilize. Uo mwezi wako wa Ramadhani unaujua wewe mwenyewe. Mimi ninachotaka hapa nilipo nimevurugwa, akili yangu haikai, haisimami. Kabla huyu mwanao wa pili hajavurugwa, naomba sasa hivi nikuone nyumbani.
Sasa kipenzi, wewe nimekwambia mimi natafuta kidogo pesa nitakuja.
Nasema hivi, hizo pesa utazitafuta na mimi unanitafuta, naomba uje nyumbani. Tena ukija naomba uje na udongo, uje na limao, uje na yale maembe yale ya ugwadu pale kwa Mama Amina pale. Sasa hivi kayaleta, yapo kibao. Naomba uniletee. Yaani naomba tu uchangamke kwa kweli. Na zile pipi zile za kijiti zile ninazozipendaga naomba uje nazo. Nifungashie uje nazo sasa hivi. Yaani kabla sijakufuata huko huko unanijua akili zangu mimi mwenyewe chizi tena nimelogwa tena. Unanijua?
Hii hasara kubayuna Waislamu kupeana kubaituna Waislamu kuna nakuja.
Naomba uchangamke. Mambo ya Uislamu sijui ufai baituna unajua mwenyewe. Ndio kama mnafanya haraka.
Kila mchepuko kadatana kambebesha, muone kaukwa juneye na mzee Mkwenya, kisa 2000 hadi kwenye kiti wanapelekana na mzee Mkwenya, kisa 2000 hadi kwenye kiti wanapelekana. Oh, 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 oh.
Mzee, samahani. Sitaki nikuvunjie heshima. Sitaki nikushushe hadhi. We shehe, nakuelewa vizuri. Huu mguu unauona huu wa kwangu plus this one. Tulikuwa tunakuja nyumbani kwako huko. Nimekuja mara ya kwanza nimekuta binti yako yule star wa Buza. Ananijibu ovyo ovyo, ananiletea zeshen. Nikamwambia wewe siongee na watoto wadogo, naongea na baba yako. Nimemfanyia fujo nikaondoka. Sasa hivi nilikuwa narudi tena mara ya pili. Nikasema nikikukuta we mzee, usiponipa chambi chambi na kupasua. Nyumbani hakukaliki, mtaani hakukaliki. Maana yake mtaani nadaiwa na mimi, nyumbani huku mke anataka futari, namlisha nini?
Unapokuwa unazungumza na mtu mzima unatakiwa ujifunze. Sawa? Mtu yoyote aliyekuzidi umri, huyo ni sawa na baba yako. Kwa hiyo unapozungumza naye unabidi utumie hekima na busara. Mimi sijakataa kwamba haunidai, najua fika kwa unanidai. Ila sasa mwanangu, mimi sina hata shilingi 10. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, hata shilingi 100 sijapata. Ila Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda basi nitakupatia pesa yako.
Wewe ishara zitanisaidia nini mzee? Mimi ndo nitafuturu. Ishara ishara muda wote tu. Mimi nahangaika nateseka. Nyumbani hakukaliki. Nije na mke wangu kula kwako futari. Ah, mzee. Ongea naye. Changanya.
Mzee, mpe basi chochote kitu ulichokuwa nacho mzee wangu hapo. Au basi tupe hata kofia hapo tukauze tupate chochote sisi tukafanye mambo yetu.
Yaani nilichotoka kumuelekeza mwenzio na wewe pia inabidi ujifunze. Unapozungumza na mtu mzima huyo sawa ni baba yako. Tumia hekima basi na busara. Nimezungumza kwamba sina. Ningekuwa nayo ningewapa.
Mzee wangu, utanashati wote hivyo umependeza rafiki yangu, mpe hata shilingi 500 huyu akafanya chochote chake kitu.
Wewe unakosea. Kasema hapo hana hata 100. Wewe unasema anipe 500. Unapapaswa eh? Hakuna kitu hapo. Basi she baridi.
Mimi naomba mnivumilie.
Hakuna uvumilivu hapa. Ishara ishara ishara.
Ishara kitu gani?
Kwenda sawa.
Kwenye kiti wanapelekana na mzee Mkwenya, kisa 2000 hadi kwenye kiti wanapelekana. Oh, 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 oh.
Yaani wanaume wengine wanakera kama nini yani. Aya, wewe umefuata nini hapa bila vitu vyangu? Wewe nimekuagiza nikakupigia na simu nikakuelekeza nikwambia njoo na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sio mimi anataka mtoto ndiye namuuma mpaka dakika hii ajala. Mbona unisikii jamani wewe baba?
Vitu vingine na wewe mpenzi unaboa. Mimi nilitegemea nikifika hapa kaukwaju kausha damu, unaanza kuniliwaza. Niliwaze niliwaze, alafu mwisho wa siku rudi nyuma sasa kwenye hayo maswali yako. Sio kukurupuka tu kiasi hicho.
Kwa hizo sio shida zangu. Si unanielewa? Nimekupigia huko simu ungeniambia muda mrefu bwana mimi sina hela. Nakupigia unanihakikisha sasa sawa sawa sawa. Sasa hivi unakuja unanijia hapa na suruali yako na mshatishati wako huo. Ulikuwa unasikia raha tu ninavyokupa. Ulikuwa unasikia raha tu. Ulitegemea nini? Madhara yake ndio haya. Uhudumie baba vizuri hapa. Yaani hapa uhudumie kabisa ipasavyo.
Yaani kipenzi, wewe huyo mtoto huyo unamuendekeza. Mtoe tumtandike bakola. Akirudi humo adai chochote. Wewe unamuendekeza huyo. Akiendelea kukua kwa staili hiyo, atatudhalilisha huko barabarani. Kama ni kakike utakuta kama simama na wanaume huko, kama ni kakiume utakuta kana vitoto vya watu huko, kana vipa mimba, kana vitelekeza. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja, sawa? Kaambie kabisa baba yake nimekosa, nitakaletea. Alafu wewe hujafunga wewe kwani?
Yaani mimi nifunge? Na kati mimi nakula kupitia huyu mtoto, nafungaje kwa mfano? Wewe una tumbo nafunga nini hapa? Huyu mtoto akiwa na njaa afu mimi nikifunga, wataka afe.
Naendekeza. Hiyo mimba ya kula kila muda matunda nini nini, kwani haujui kuna kukosa kipenzi? Basi fresh. Nikitoka hivi, mimi nahakikisha nakuletea vyakula vya hey!
Mwezi wa ibada ya Ramadhani, ya Ramadhani, ya Ramadhani, mwezi wa ibada.